Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo mengi.
Eh?
Napokaa hapa watu wengi wanafikiri mimi na kitambi, kumbe yalikuwa ni matatizo, hakikuwa kitambi na baadhi ya matatizo tu, ni uchawi uliopitiliza.
Eh. Hichi hakikuwa kitabu, kilikuwa ni nini? Ilikuwa ni uchawi. Na nini?
Mimi kwa ujumla nilikuwa nimeshakufa. Nizungumzie kilichotokea wakati wa kuvuka mto Jordan.
Ehe.
Wakati navuka mto Jordan nilikuwa na kama vibuyu, yaani ili tumbo lilikuwa limevimba huku, limevimba huku, kama vile mtu anabeba mapacha.
Ulikuwa na uvimbe huku na huku.
Nilikuwa na uvimbe huku na huku, lakini nilipovuka tu mto Jordan ule uvimbe ukawa umeondoka,
Ehe. Ehe. Ulipovuka mto Jordan na kula matunda, uvimbe ukaondoka.
uvimbe ukawa umeondoka.
Leo tatizo lako liondoke katika jina la Yesu. Uvimbe ukaondoka baada ya kuvuka na kula matunda.
Mto Jordan nakula matunda.
Ulipovuka mto Jordan usiku ule, nini kilitokea?
Usiku ule kuna kitu kilitokea, ilikuwa kama upande mmoja huwa ambao ulikuwa umevimba kama vile ulishikiliwa na kamba au na waya, lakini nikamkuta mama mmoja anasema huyu ameenda wapi?
Eh? Mm. Eh. Eh.
Alafu ghafla tu ikatokea ile kamba imekatika na ndio ule uvimbe ukawa umeondoka.
Imekatwa. Nabii Sniper akakata.